Safari ya kwenda mbinguni, safari ya wazee wa imani walipita, walisafiri salama wakiwa na upendo, na mali yao yote walimkabidhi Mungu. Safiri salama, safiri salama, kwa kila safari yako na uende kwa imani, uwe na hakika safari yako, usipoteze wakati wa bure. Safiri salama, safiri salama, kwa kila safari yako na uende kwa imani, uwe na hakika safari yako, usipoteze wakati wa bure. Tumo kwenye safari ya kwenda mbinguni, njiani kuna mengi twaweza kujifunza, yaliyowapa ushindi wazee wa imani, sasa wamepumzika wakingojea ahadi. Tumo kwenye safari ya kwenda mbinguni, njiani kuna mengi twaweza kujifunza, yaliyowapa ushindi wazee wa imani, sasa wamepumzika wakingojea ahadi. Safiri salama, safiri salama, kwa kila safari yako na uende kwa imani, uwe na hakika safari yako, usipoteze wakati wa bure. Safiri salama, safiri salama, kwa kila safari yako na uende kwa imani, uwe na hakika safari yako, usipoteze wakati wa bure. Tumo kwenye safari ya kwenda kwa Baba, Ibrahimu, Ayubu, Yoshua na Kalebu, ndugu Elisha na Eli, Paulo na Yohana, sasa wamepumzika wakingojea ahadi. Tumo kwenye safari ya kwenda kwa Baba, Ibrahimu, Ayubu, Yoshua na Kalebu, ndugu Elisha na Eli, Paulo na Yohana, sasa wamepumzika wakingojea ahadi. Safiri salama, safiri salama, kwa kila safari yako na uende kwa imani, uwe na hakika safari yako, usipoteze wakati wa bure. Safiri salama, safiri salama, kwa kila safari yako na uende kwa imani, uwe na hakika safari yako, usipoteze wakati wa bure.
Amen.
Kanisa bado hata na kubwa wewe ngoro. Amen. Kwa hivyo kanisa kata kuingana ni kake kwamba mtu wa Jumbe mwathani kucarania nake na mithanya ruteto rwa kanisa. Ibana ba mwaka wendo mu kanisa. Amina.
Happy Sabbath. Happy day. Maranatha. Maranatha kiwaje? Maranatha ni kusema nini? Unajua tuko na wageni. Na siku nilikuwa nasema Maranatha. Wao wanasema Maranatha.
Unaposoma katika kitabu cha Wakorintho, Wakorintho wa kwanza ama wa pili?
Wa kwanza
Ngapi?
16 mstari wake ni wa 22.
Ehe. Katika kitabu cha Wakorintho 16 mstari wake wa 22, isome. Inasema nini?
Inasema, mtu awaye yote asiyempenda Bwana
Ehe. Mtu awaye yote asiyempenda Bwana
na awe amelaaniwa.
nawe amelaaniwa.
Maranatha.
Maranatha, endelea.
Naendelea kusema, pendo langu, nasema neema ya Bwana Yesu na iwe pamoja nanyi.
Ehe. Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoangalia jina Maranatha ni jina la Kiebrania la kumaanisha Yesu na aje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu nafanya nini?
Na
Yesu na aje ama Yesu na arudi. Kwa hivyo mtu akisema Maranatha unajibu
Amina.
amina. Mtanisamea kidogo, ni kama nimekuwa nikipoteza sauti na hii sauti inahitaji mandi kwa wingi sana. Nadhani ni sijazoea kufunza unabii. Mimi si mwalimu unabii kule nje, unabii wangu ni wa kanisa sana sana. Najua ya kule nje lazima urukaruke, uongee sauti. Na mara nyingine nimekuwa na vipindi viwili, kwa hivyo nadhani, lakini Mungu ni mwema, naweza nikazungumza na nikaeleweka. Amen.
Amen.
Kwa hivyo andiko ambalo lilisomwa, naomba lisomwe kisha tuombe na tutakuwa wenye kujifunza. Ni saa ngapi kwanza?
Saa 6:30
Saa 6:30. Nataka na 30 what? Mimi nimefika na 40.
na 35.
Na 35. Mungu akisaidia nadhani dakika 30 zinatosha. 30, 35 angalau, ili saa 7 na dakika 10 tukue tumeenda lunch. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msomaji, rudi hilo andiko. Hii ni Samuel, najua.
Inasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji
Ehe, tuende. Tangu siku za Yohana Mbatizaji
hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu,
hata sasa. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu na
nao wenye nguvu wauteka.
nao wenye nguvu wanauteka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii itakuwa ni part 2. Nilipokuwa sehemu za Michimikuru tuliweza kusoma hii kwa dakika kama 30 tulizokuwa nazo pale. Lakini hata kama itakuwa ni part 2 nitahakikisha kwamba hata kama hukusikia part 1 umeielewa kwa kufanya summary. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangia siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu wanaute.
Wanauteka.
Hebu tuombe alafu tujaribu kuelewa jinsi Mungu atakavyotuelekeza. Tunaomba. Utupendaye Bwana Mungu, asante kwa nafasi ya kipekee tena tunapolisikiza neno lako na kuomba Bwana nishushe mavumbini, wacha maoni yangu nisiyatumie popote, wacha hisia zangu ama jambo lolote ambalo liko ndani yangu lisitumike, bali Kristo wewe ukapate kusema na wana wako jinsi upendavyo, kwa sauti ya upole tena yenye kueleweka. Tupe mioyo ya nyama, tupe usikivu mwema, shikilia anga hili ili malaika waovu wasipate nafasi ya kuleta usingizi, kupigiwa pigiwa simu ama jambo lolote ambalo linaweza likatufanya kwamba tusilisikize. Zungumza kwetu katika lugha iliyo nyepesi, ndilo ombi letu kwa imani, katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amina. Tulipokuwa kule kwa dakika kama 5 hivi, labda hata zitaisha, tulijaribu kuelewa swali la kwanza. Biblia inasema Yesu Kristo mwenyewe anasema ufalme, wakati ambapo wale makuhani wanakuja kumshika Yesu Kristo na askari, katika kitabu cha Yohana 18 mstari wa 36, kama ungekuwa pale, Petro na mitume wengine, lakini angalau kwa picha tunaona Petro sana. Ungekuwa umefika Yohana 18 mstari wa 36, Petro anatoa upanga, anamkata sikio mtoto wa kuhani mkuu. Si ndio mzee Geoffrey? Si ndio? Si ndio? Nani anasema hapana? Mama Kim ndio umesema hapana, ama hiyo sauti nimesikia wapi?
Anamkata sikio. Usitake nitaje jina lako mara nyingi, amen.
Amen.
Kwa hivyo anamkata sikio. Hebu soma hilo andiko. Lakini anapomkata sikio Yesu anazungumza mambo tofauti. Soma.
Nasema Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu.
Yesu akajibu akasema, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kwa nini?
Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu,
Kama ufalme wa Yesu Kristo ungekuwa ufalme wa ulimwengu huu,
watumishi wangu wangenipigania,
watumishi wangu kina Petro na wengine wangenipigania,
nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi.
nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi.
Lakini ufalme wangu sio wa hapa.
Lakini ufalme wangu si wa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapenzi, tunaposikiza hili andiko basi inatuonyesha, inatushtua, maanake Yesu anamaanisha kwamba ufalme wake si wa ufalme wake si wa pia anamaanisha ufalme wake si wa kimwili.
Ndio.
Lakini Biblia imesema tangia siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana na wenye nguvu. Unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu wanaute.
Wanauteka.
Tena si unaona mnachanganyikiwa sasa. Yesu anasema ufalme wake si wa duniani, si wa kupiganiwa, lakini mahali kwingine amesema tangia siku za Yohana mpaka sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu wanaute.
Wanauteka.
Unataka kitu kwa kukipembeleza. Amen.
Hapana.
Amen. Si unakuja unaambia tafadhali kuweni mateka wangu, muwe mnanifanyia kazi bure, ama nataka, si ndivyo unakuja? Kwa hivyo ni kama sentensi ambazo zinakaa ni kama pingamizi.
Hapana.
Ni maneno ambayo yanakaa kama yanagongana, lakini wapenzi, Biblia haiwezi kujichanganya wala Yesu Kristo mwenyewe zikuwa amechanganyikiwa. Lazima sisi ndio tunafaa kuchunguza maana ya ndani ili kwamba maneno yake yote yakuwe yako sawa. Amen.
Amen.
Amen. Kwa hivyo tulichukua muda kuuliza context hilo fungu, tukakuja kujua Mathayo 11 inakuwa ni mazungumzo kati ya Yesu Kristo na wanafunzi wa Yohana. Maanake Yohana ilifika mahali hata akaanza kuona uoga kwamba yeye ameshikwa kwa korokoroni, Yesu anaendelea, huyu ndiye yule tuliyekuwa tukitarajia. Kwa hivyo baada ya wanafunzi wa Yohana kukuja na maswali na kumuuliza Yesu, baada ya wao kuondoka, Yesu akaanza kuzungumza habari za Yohana kutoka mstari wa 7 ambao tusome kwa sasa. Na baada ya kuanza kuzungumza habari za Yohana Mbatizaji, kuna mambo kadha wa kadha anayosema, lakini kwa kifupi, anapofika mstari wa 14 anasema huyu ndiye Eliya aliyeandikiwa na manabii. Na hiyo ni Malaki 3 na pia Malaki 4 mstari wa 5 na wa 6. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Yohana ni Eliya wapi?
Wa pili.
Yohana anakuja kwa roho ya Eli.
Ya Eliya.
Hapo umenielewa? Pointi ya pili anazungumza kuhusu Yohana, misimamo yake, mavazi yake na chakula chake. Kwa hivyo tukaona kwamba mpaka siku za Yohana, inamaanisha mpaka utimizo wa nyakati fulani, kuna mambo ambayo yanafanyika, inakuwa ufalme wa Mungu unapatikana na wenye nguvu. Kwa hivyo tukaelewa Yohana alikuwa mtu aina gani. Maanake katika kitabu kinaitwa Youth Instructor, nitawapea quotation hiyo, inasema kwamba siku za Yesu ufalme wa mbinguni ulikuwa unapatikana na wenye nguvu. Hata siku za leo bado nguvu hiyo hiyo inahitaji.
Itatumika.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tulijaribu kuelewa maisha ya Yohana na tukaelewa kwamba maisha ya Yohana ambaye ndiye mmoja wa watu ambao wanaambiwa kutoka siku zake ufalme wa mbinguni unapatikana kwenye nguvu. Lazima maisha ya Yohana, hali ya Yohana, imani ya Yohana iwe ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Pia tukauliza Yohana ni nini haswa ambacho tunamjua nacho. Tukaona Eliya wa kwanza alikuwa kurudisha Israeli katika Mungu wake.
Wa kweli.
Ndio maana akafanya context at Mount Carmel katika Wafalme wa Kwanza 18. Tunaposoma habari za Yohana, pia naye anakuja kurudisha watu kwa Mungu wakwe. Bwana Yesu asifiwe. Soma hiyo Luka 1 mstari wa 12 ili watu waelewe. Kwa sababu unaposoma Malaki 4 mstari wa 5 inasema, angalia namtuma mtumishi wangu kwa roho wa Eliya, naye atarudisha mioyo ya baba ielekee watoto wao na mioyo ya watoto ielekee baba yao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Kwa hivyo Yohana alikuwa anarudisha watu katika Mungu wao. Msomaji soma.
Nasema Luka 1:12, Zakaria alipomwona alifadhaika.
Ndiyo. Sawa. Zakaria alipoona malaika alifadhaika. Malaika aliyekuja kutangaza habari za kuja kwa Kuzaliwa kwa Yohana. Twende.
Hofu ikamwingia.
Hofu ikamwingia Zekaria.
Lakini yule malaika akamwambia,
Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria,
usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa.
Twende, maana maombi yako yamesikiwa, ama dua lako limesikiwa.
Na mkewe Elisabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yohana.
Twende. Sawa. Twende.
Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana.
Twende. Sawa. Kwa maana Yohana alikuwa we mtu mkuu mbele za Bwana.
Hata kunywa divai wala kileo,
Chakula cha Yohana kinapeanwa, hata kula divai wala kile, hata kunywa divai wala kileo.
kileo.
Twende.
Naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye.
Twende.
Na wengi katika Waisraeli
Na wengi katika Waisraeli
watawarejeza kwa Bwana Mungu wao.
atawarejesha kwa Bwana Mungu wao.
Wow.
Kwa hivyo kazi ya Yohana ilikuwa irejeshe watu katika Bwana Mungu wao.
Wow.
Kumaanisha nikisema na kurudisha nyumbani, na maanisha saizi uko nyumbani umeketi kwa sitting room. Amen.
Hapana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na maanisha labda umepotea, uko kwa kichaka ama uko nyumba. Kwa hivyo atawarejesha kwa Bwana Mungu wao.
Wow.
Kumaanisha watu, ilikuwa ni kipindi ambacho watu walikuwa wametoka kwa Bwana Mungu wao.
Wow.
Sikiza ewe Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Mmoja.
Kwa hivyo Yohana alileta ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa kuambia watu Mungu ni nani. Na mpaka sasa mimi kwa maandiko nimethibitika Mungu wa pekee, Mungu mmoja wa Biblia. Biblia inaposema Mungu wetu ni mmoja, inamaanisha Mungu Baba peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema hivyo maana yake kuna confusion mingi kila siku. Unanielewa? Lakini hebu endelea msomaji.
Naendelea kusema, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Elija.
Sawa. Naye atatangulia mbele zake katika roho wa Eliya. Hata ukiachia pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wapenzi, hebu nisikize vizuri hapa hata pia niweze. Lakini hapana, nikiingia kwa hiyo topic itarefuka. Kwa hivyo Yohana alikuwa arudishe watu katika Bwana Mungu wa, si ndio mzee Geoffrey?
Wow.
Hiyo ndio ambayo tulikuwa tukisoma Sabato iliyopita. Nimefanya summary. Nimefanya nini? Summary. Umenielewa kidogo? Sasa leo nataka tuingie the art of the matter. Kina inakiongoke ujumbe bwati ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu wanaute.
Wanauteka.
Na wapenzi, Mungu atusaidie tukaweze kuelewa. Maanake tusipoelewa mambo haya huenda tukakuwa na wakati mgumu. Msomaji, nisomee kitabu cha Luka 16 mstari wake wa 16.
16:16. Nasema,
Na usifunge hii. Oh, sasa na mtumishi mimi wanafurahia sana hiyo. Lakini sawa. Soma 16:16.
Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana.
Hebu sikiza. Biblia imesema tangia siku Kim, usisahau vile. Katika siku tangia siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu. Kwa hivyo ni nini inapatikana kwa nguvu? Ni nini inapatikana kwa nguvu? Swali kwanza. Tangia siku za Yohana Mbatizaji, kwani ufalme wa mbinguni ulianza kupatikana hizo siku? Umenielewa? Hiyo ni swali ambalo hatukulijibu huko, sasa liko katika part 2. Kwani siku za Yohana Mbatizaji, kutoka siku za Yohana Mbatizaji, kwani ufalme wa mbinguni ulianza kupatikana? Swali. Maana nikisema tangia wakati ambapo Muchena alikuwa MCA ndio stima zilianza kukuja maka, na maanisha tayari stima hazijakuu.
Hapana. Hazijakuja.
Ndivyo namaanisha?
Hapana.
Ndivyo namaanisha?
Hapana.
Namaanisha tayari iko in progress, zinaendelea kuwe.
Ziko.
Umenielewa swali la kwanza mzee? Umenielewa? Ama tufanye mazoezi? Ina maana Yesu anamaanisha ufalme wa mbinguni ulianza kupatikana siku za Yohana? Ati hapana. Na nikiwaonyesha ni ukweli. Hebu sirudi hilo andiko alafu tuende kwa 16:16. Unajua tusipoelewa hilo andiko hata haya mengine huenda si make sense.
Nasema, Tangu siku za Yohana Mbatizaji
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa
hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu,
ufalme wa mbinguni utapatikana kwa nguvu, si ndio?
hupatikana kwa nguvu,
Utapatikana kwa nguvu.
hupatikana kwa nguvu.
Hupatikana ina maana gani? Present continuous tense. Ilianza na inaendelea. Sasa mbona basi mnakataa nikisema ufalme wa mbinguni ulianza kupatikana hizo siku? Ama mnangojea ufalme wa mbinguni ambao ni wa huko mbinguni pekee? Bwana Yesu asifiwe. Kuna ufalme wa mbinguni mara mbili, na hapo pia tutaelewa leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wako kwa ufalme wa mbinguni leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natumai hii kitu haitatuchanganya, ni rahisi, nitaeleza. Tangia siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa mbinguni ulianza kuwepo duniani hii na upo. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu wauteka. Hebu elewa tu hilo andiko hivyo tu vile lilivyo. Maana Biblia inasema, Roho Nabii inasema, the Bible should be taken in its obvious meaning unless a figure or a symbol has been employed. Biblia, mzee mwingine, Biblia inafaa ikaweze kuchukuliwa kama
Ilivyo.
isipokuwa mfano umetumika.
Umetumika.
16:16 Luka.
Nasema Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana.
Torati na manabii vilikuwako mpaka Yohana.
Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa,
Tangu wakati huo, wakati wa Yohana, habari njema ya ufalme wa mbinguni utangazo.
na kila mtu hujiingiza kwa nguvu, na kila mtu hujiingiza kwa nguvu, na kila mtu hujiingiza kwa nguvu.
Ati rundilo andiko tena.
Nasema Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana.
Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana.
Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa,
Tangu wakati huo habari njema ya ufalme utangazwa
na kila mtu hujiingiza kwa nguvu,
na kila mtu
kwa nguvu
unjiingiza wapi?
ya ufalme wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapenzi, ni katika ufalme kwa nguvu. Kwa hivyo inatuonyesha tena hakika Wameru wanasema tiko pekee. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuba manake hata ukisikia misaana ni kwa ya no metunera yere ni misaana, lakini ni barabara inya. Sinamaanisha unaweza uende uone ikipeanwa kabisa na utoke bila, kwa sababu utaenda uone hapa ni kuba. Wapenzi, nataka niwaambie ufalme wa mbinguni uko na unapeana, lakini ni wenye nguvu ndio watakaopokea. Na ndio maana hawa ndugu zetu watatu ambao wamesimama, wacha niwaambie hadharani leo, ukienda nyumbani na siku ambazo utakaa, utaanza kuona hata marafiki wako wengine watabadilika. Kuna wataanza kukukejeli, wengine wataanza kukukashifu, kuna wataanza kukutenga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu wanaute.
Kwa nguvu. Si kuanzia jioni, wameanzia asubuhi. Mahali tumewatoa.
Sijui kama mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haiwezekani ufanye uamuzi wa kutumikia Mungu 100% pawepo ni amani na tambarare. Ndio maana wale waimbaji wanaosema tambarare kwa Yesu tamba, hiyo sio wimbo wa Mkristo na haiwezekani. Manake kwa Yesu kuna mashimo, kuna mateso, kuna shinda, utakuwa unaumia na unanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Na jinsi ambavyo Mungu anakuneemesha unakomaa kiroho, ndivyo shinda zitakuja ambazo zimekomaa za rika yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua ninaposema hivi labda wazee wanaelewa. Maanake kuna mahali Hautapewa tatizo ambalo si la saizi lako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ako form 4 umletee mtihani ya class 8 ya A B C D ambayo hata unafika mahali unaanza hata kusema, unaanza kuhesabu alafu una guess. Huyo mtu utakuwa umemwandaa under test, hautaelewa kiwango chake amefika wapi. Kwa hivyo lazima mtu apewe mtihani wa kiwango cha. Wapenzi, sijakuja kuwatishia, sijakuja kuwapea woga ati kwamba ni vita, ni vita, mmeingia huku mmeanza kuteseka na eti mtateseka mpaka mwisho. Lakini nimekuja kuandaa mawazo yenu. Nguvu ambazo zinahitajika hapa, mtumishi utasaidia na hiyo roho ya unabii. Nguvu ambazo zinahitajika hapa ama ambazo zinasemewa, wapenzi, ni nguvu za kiakili. Hebu nirudie hiyo point. Ni nguvu za kiakili. Ni nguvu za kiakili. Ili mnielewe ninachokisema, nataka nisome quotation moja, alafu baada ya kusoma hiyo quotation moja, acha niandike hapa, and the violent take it by force. Aha. Nataka nisome quotation moja muisikize, alafu sasa tuendelee kupiga hatua, nieleze mbona ninasema na mbona ninaamini kwamba ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu. Sasa matatizo hii simu huenda ikawa itatoa zote, lakini ama lazima ikuwe online. I mean hotspot ni sawa. Kuna quotation inaweka hivi, iko BGIAD page 95 paragraph number 1. Kama unaweza tu ukakopi hiyo text, uandike suffered, uandike the kingdom of God suffereth violence and the violent take it by force. Kama unaweza ukasearch hiyo keyword ama ujaribu yako kim. Sawa. Ni hiyo application ya blue.
Ati B B I
Acha tu nikupe suffereth violence, hata iko kwa Review and Herald, and the violent take it by force. Sijui kama imepatikana huko. Aha. Inatafuta. Kama kuna amepata iko BGID, something of the sort. BGID, umeiona? 95. Sawa, inasema hivi kabla niipate, iko page 95 paragraph number 1. Inasema
yani kwa 1888,
pia hiyo tena iko nayo. Sijui kama inaweka hivyo.
the kingdom of heaven suffereth violence and the violence taketh it by force.
Aha. Aha. Aha.
Alafu amequote Matthew 11, anaendelea kusema
Bwana Yesu asifiwe. Acha niwasomee tu hapa. Hamna tatizo tu, wacha. BG.
Hebu ona kama hii inasema vizuri.
Sio nataka, kuna hii ambayo inasema hivi, wacha niwasomee hapa. Nivumilie tu kidogo, pole. Niko na moja tu. Iko BIND 95 paragraph number 1. B, mnaweza mkaijaribu kuiona. BIAD 95 paragraph number 1. Hii pekee ndio nitasoma kwa roho ya unabii. Inasema the mental struggle in order to break away from the powers of darkness and by faith receive the blessing of the kingdom of grace is thus described by our Lord. Kwamba hiyo kuchoka na kung'ang'ana kwa kiakili ili kujitoa katika nguvu za giza Nguvu ambazo ni za uongo, nguvu ambazo ni nguvu ambazo za kishetani zimetushika, inahitaji kung'ang'ana sana. Inahitaji kufanya nini? Inamaanisha kwamba kama wewe ni Mkristo, umekuwa ukisherehekea Christmas, umekuwa ukisherehekea nini? Kama ndugu zetu hapa labda unaona. Alafu Biblia imesema kwamba Christmas sio Yesu kazali. Wewe kuacha kusherehekea hiyo Christmas inahitaji nguvu za kiakili na kung'ang'ana, vita za kiakili. Mnanielewa? Wewe ulikuwa unatumia majani chai, ulikuwa unakula nyama, ulikuwa unatumia sukari. Alafu ujumbe umekuja kufunzwa hapa kwamba nyama zinaathiri afya zetu, sukari zinafanya tupoteze memory na nini. Hauta watu wengine hata usema ai a, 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 oni, oni. Kuna watu wanasema kama kuachana na nyama ndio niende ufalme wa mbinguni, mimi naona hiyo ufalme wa mbinguni imekauka sana. Ushaisikia mtu akiongea mambo kama hayo? Bwana Yesu asifiwe. Ai, safari mare. Hata usipoongea hadharani kwa watu, kwa moyo wako unajiambia, ai, lo ikinyaga huko nderete. Mnanielewa ninachokisema? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika hiyo hali ambayo ni ya kung'ang'ana kwa kiakili, ndio inaambiwa kwamba ufalme wa mbinguni tangia siku za Yohana. Unajua Yohana was a reformer. Hiyo ndio point ambayo hatukuelewa. Yohana alikuwa mwana matengenezo ambaye katika mavazi, katika ulaji alikuwa ni mtu wa kujinyima na kujite. Kujinyima na kujite. Kwa hivyo inamaanisha akili. Inasema the mental struggle in order to break away from the powers of darkness and by faith receive the blessings of the kingdom of grace is thus described by our Lord. Kwamba katika hiyo hali ya kung'ang'ana ili tukaweze kupokea mibaraka ambayo inaletwa na ufalme wa neema, hiyo ndiyo Bwana wetu anayoeleza anaposema and from the days of John the Baptist until now the kingdom of heaven suffereth violence and the violent take it by force. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Happy day. Kwa hivyo imaanishi kwamba tunaenda vitani. Inamaanisha kwamba the violent take it by force. Kuna watu ambao kwa moyo wao tangu kuzaliwa, na by the way wengi sana sana ambao wamehubiriwa wakaamini, wengi wako hivyo kwamba mimi Mungu nataka nikutukuze. Kuna watu ambao, na mnishike vizuri hapa, kuna mtu ambaye mimi kunao najua, wewe ndio unajijua. Kuna mtu ambaye anaweza akakopa ili kazi ya Mungu ifanyike. Kuna watu kama hao. Anaweza akakopa pesa ili kazi ya Mungu ifanyike. Anaweza akaamua ajinyime raha zingine zote ili injili ya Mungu isonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mtu ambaye ikifika ni mahali haya ya, yani aji inconvenience tu kidogo anasema ah, hiyo Mungu anaelewa. Unanielewa? Wapenzi watakao rithi ufalme wa mbinguni ambao unaozungumziwa hapa na uko saa hizi, si eti unakuja hapo ndio nataka kuenda next nimalize. Ufalme wa mbinguni ambao upo saa hizi, watakao urithi ama ambao wanaupata na wanaingia ndani ni wale ambao wanaweza ni wa hali na mali katika kueneza neno la Mungu, katika kuishi maisha ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana akafanya nini? Yohana akakemea dhambi za Herode, akamwambia Herode, na huyo Herode alikuwa ni mfalme wa kuogopeka, umefanya dhambi kubwa kwa kuchukua mke wa ndugu yako, mke wa ndugu yako ambaye ndugu yake alikuwa anaitwa nani? Hapana. Ndugu yake alikuwa anaitwa nani? Hiyo ni assignment. Herodia alikuwa mkewe jina lake. Hapana, hiyo ni assignment. Akamwambia umefanya makosa kuchukua mke wa ndugu yako. Ndugu yake alikuwa anaitwa Philip. Kwa hivyo akamkemea hadharani yeye pasipo na kuogopa ni nini kitakachotokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wapenzi, nataka niwaambie hata ujumbe wa afya, hata ujumbe wa afya hahitaji moyo rahisi. Wengine kabla tukuje kujua, unajua mmebarikiwa sana, wengine wetu tumefanya research ndio tuweze kudhibitisha hii kitu ni safe. Unanielewa? Lakini kabla tukuje kufanya research tufike hapo, watu walikuwa wanaambiwa usipokula nyama, usipokula nini? Usipotumia maziwa utakonda uishe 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 kabisa. Sawa, kukonda iko manake hautumii mandazi na vitu zingine mbaya, lakini jambo la kuisha, sijui utakosa vitamin B12 utafanyiwa nini? Leo ndio tulikuwa tunaongea na mtumishi nikamwambia B12 inapatikana kwa mimea na B12 hakuna mgonjwa hata mmoja anajua, na hata Kenya yote ikitafutwa hawawezi wakapatikana wagonjwa 100 wenye wanasafa kwa kutokuwa na B12. Ni cases ambazo ni ndogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku ambazo kuwa msabato ulikuwa unaambiwa wewe ni devil worshiper. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanielewa. Kuna siku kuwa msabato ulikuwa unachukuliwa ni kama kikatuni fulani, ni kama mtu ajielewi. Lakini siku hizi angalau imekuwa rahisi baada ya ujumbe kuenea na watu kuelewa kile tunachokisema. Mnanielewa ninachokisema? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ufalme wa mbinguni ambao unapatikana kwa wenye nguvu, kwa nguvu, na wenye nguvu wanauteka. Just tu ili nikaweze kufanya kitu ikuwe simple. Tungeingia kwa mafungu mengi tu, lakini ili ikuwe simple. Inamaanisha watu ambao katika mawazo yao, wameamua kutoka kwa ndani ya moyo wao na kwa mawazo yao, wao watamtukuza Mungu pasipo na kujali. Hao ndio wenye nguvu kulingana na Biblia. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapenzi, hebu niingie kwa pati ya pili nionyeshe kuna ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni, siku yoyote ukisikia jina likatumika ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni, ina maana mbili. Maana ya kwanza ni kwamba kuna ufalme wa mbinguni ambao ni ufalme wa neema, ufalme wa neema, na kuna ufalme wa mbinguni maana yake ufalme wa utukufu. Mwenyeelewa hapo kweli? Hebu nirudie. Jina ufalme wa mbinguni likitajwa inamaanisha aidha ufalme wa neema ama ufalme wa utukufu. Hebu nithibitishe ninachokisema. Ukisoma kitabu cha Marko 1 mstari wa 14 na 15, Yesu Kristo baada ya kubatizwa anaanza kuhubiri, na anahubiri akisema hivi, soma.
Nasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Ndiyo. Baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Yesu akaenda Galilaya,
Yesu akaenda Galilaya
akihubiri habari njema ya Mungu,
Ni Marko 1:14 na 15. Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari ya ufalme wa Mungu Yesu alikuwa akisema hivi, wakati umetimia
akisema, wakati umetimia, na ufalme wa Mungu umekaribia,
na ufalme wa Mungu umekaribia.
Umekaribia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hivyo mutubu Na kuiamini Injili.
tubuni na kuiamini Injili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo mnanielewa kwanza? Yesu Kristo alikuwa anasema ufalme wa mbinguni umekaribia. Ufalme aliokuwa anamaanisha hapa ni ufalme wa neema ambao establishment yake kikamilifu ilifanyika wakati Yesu alikufa msalabani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tangia siku za Yohana yalikuwa ni maandalizi ya ufalme wa mbinguni wa neema. Thibitisho. Katika Waebrania 4 mstari wa 14 na 15, labda tuanzie 15 kwa sababu ya muda. Waebrania 4:15, hebu sikiza hili andiko. Na kabla usome niko na swali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali. So ukisikia mimi niitwe title fulani, kwa mfano niitwe, acha tu nitumie mfano, niitwe mwalimu. Niitwe nani? Niitwe nani? Naweza nikakuwa mwalimu kama sina wanafunzi ambao nafunza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana niwe mwalimu kama hakuna watu ambao wanafunza ama nishawahi funza? Haiwezekani, si ndio? Si ndio? Swali. Inawezekana kuwe na kiti cha enzi kama hakuna ufalme? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo umenielewa? Sawa. Tukiwa na hayo mawazo, hebu sikia, soma hilo andiko.
Inasema, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi
Ndio. Kwa kuwa Hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi
katika mambo yetu ya udhaifu,
katika mambo yetu ya udhaifu,
bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi
bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, tuende bila kufanya dhambi.
katika mambo yote bila kufanya dhambi.
Mstari wa 16.
Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri.
Kwa hivyo na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Kiingereza inasema, and let us therefore come boldly unto the throne. Inatumia jina throne. Unajua jina ikitajwa kiti unaweza ukafikiria ni kiti ovyo ovyo. Throne of grace, throne of mercy, throne of grace. Jina likitumika throne ni kiti cha. Kwa hivyo hakuwezi kukakuwa na kiti cha enzi cha neema pasipokuwa na ufalme wa neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama Mungu atusaidie ili tuelewe mambo haya ninayoyasema. Kuna kiti cha enzi cha neema, si hapo mmeona? Na hicho kiti cha enzi ambacho ni cha neema kipo, ni kiti ambacho Kristo amekalia. Amen. Amen. Yesu Kristo anapokuja mara ya pili analeta ufalme wa mbinguni ambao ni ufalme wa mbinguni wa utukufu. Katika kitabu cha Mathayo, alafu niwapeni ninachomaanisha hapa. Kitabu cha Mathayo 25 inapozungumzia wakati Yesu atakapokuja, 25 verse ambayo inasema wakati when the Son of God will come with the glory. 31, sawa, hiyo hiyo yenyewe inasemaje?
Inasema hapo atakapokuja mwana wa Adamu
Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake
katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye,
na malaika watakatifu wake pamoja naye,
ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake.
ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wa, so he shall sit unto the throne of glory.
Glory.
Kwa hivyo kumaanisha saa hizi ameketi katika kiti cha enzi cha neema. Akikuja ataketi katika kiti cha enzi cha utukufu. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu mnanielewa? Hebu ni deepen the impression. Katika kitabu cha Mathayo 13, Mathayo 13, Mathayo 13 kuanzia mstari wa 31 na 32. In fact, Matthew chapter 13 iko na parables kadha wa kadha ambazo Yesu anazitumia kuzungumzia ufalme wa mbinguni, lakini ukisikiza vizuri ni ufalme wa mbinguni wa neema wala si wa utukufu. Kwa mfano anzie hiyo.
Nasema akawatolea mfano mwingine akisema,
Sawa? Yesu Kristo akawatolea mfano mwingine akisema,
ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali
ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya arandani. Kuna nini nasema unene bwa woro bukona netwe na mbila ya muthanduku, lakini arandani nadhani ni mti ambao ni mkubwa zaidi na una mbegu ndogo. Umefananishwa na punje ya arandani
aliyoitoa mtu akaipanda katika shamba lake,
aliyeitoa mtu akaipanda katika shamba la twende,
lake, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote,
nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikiisha kumea
lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote,
inakuwa kubwa kuliko mboga zote ama kuliko miti yote,
ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake.
ikawa mti, hata nyuni wa angani hukuja na kukaa katika matawi ya. Swali. Huo ni mfano wa kwanza. Kuna mifano miwili nitaruka nienda kwa mfano wa nne. Wewe fikiria ufalme wa mbinguni unaozungumziwa, elder huyo mtumishi, ufalme wa mbinguni unaozungumziwa utakuwaje ni ufalme wa utukufu ambao unalinganishwa na mbegu ya aranda alafu inakuwa? Kwani yani, hebu elewa, kwani huko mbinguni, ufalme wa mbinguni unaenda ukikua na ukikua huko mbinguni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikupe mfano mwingine ambao utauelewa vizuri, Soma verse 47. Sikia verse 47.
Nasema tena ufalme wa mbinguni umefanana na njuya
Ehe. Tena ufalme wa mbinguni unafanana na njuya. Njuya inaitiracho ya makoyo. Ehe.
lililotupwa baharini,
Lililotupwa baharini
likakusanya samaki wa kila namna.
likakusanya samaki wa kila aina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Ariuga atiri, unene bwa iguru mwenda bukuananitue na neti ya utegia samaki ira yelero ruine tugi itegia makuyu, irategia makuyu ya type cionthe, irategia makuyu ya type mbi, tilapia, mudfish, sijui gani zote
Sio zikatekwa.
zikate. Twende.
Inaendelea kusema, hata lilipojaa walilivuta pwani,
Ehe. Hata lilipojaa wakalivuta pwani,
wakaketi wakakusanya walio wema vyomboni,
wakaketi wakakusanya walio vyema, walio wema vyomboni,
bali walio wabaya wakawatupa.
bali walio wabaya wakatu.
Wakawatupa.
Swali, kama huo ni ufalme wa mbinguni, kwani inamaanisha huko mbinguni kutakuwa na wabaya na wazuri? Ndio wazuri warudishwe, wabaya watupwe.
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Ekuyu nwetani utegie samaki ukithwa na kimukunga wete ukawata njoka. Ni uma kana ni urongo? Nwetana neti utegie samaki ukawata kiula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unataka kumaanisha mbinguni ndivyo kutakuwa na mchanganyiko huo?
Hapana.
Inamaanisha ufalme wa neema.
Wa neema.
In fact, kile ambacho nimefanya, ukisoma kitabu kinaitwa Pambano Kuu, Great Controversy, page 346 paragraph ya mwisho na 347 kushuka, inaelezea kuhusu the two kingdoms, the kingdom of grace and the kingdom of law. Nimeamua tu kuzimix ili wakati nitakapokuwa nasema tangia siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu wanaute.
Wanaoteka.
Kwanza tuelewe ni ukweli, ufalme wa mbinguni unapatikana na upo kutoka hizo siku na hata leo upo, lakini ufalme wa mbinguni huu ni ufalme wa mbinguni wa neema.
Wa neema.
Lakini hata kama ni ufalme wa mbinguni wa neema ambao unapatikana, utapatikana na wenye nguvu, alafu wenye nguvu ndio watakao ute.
Na wenye nguvu. Uteka.
Tena ikasema wenye nguvu wanajingisha wanajingisha Kwa hivyo wapenzi, ninachoomba ndugu, usikuwe dhaifu.
Ndani. Ndani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bro, usikuwe dhaifu. Amen. Katika hii safari kuna mateso mengi, kuna changamoto nyingi, lakini hapa ichukue kama familia. Ichukue kama familia yako. Labda sio kila mtu, lakini angalau tengeneza marafiki wawili. Mimi nilipoamini niliamini mwaka wa 2015. Nilipoamini kwanza niliamini kitambo, lakini singekubaliwa kwa sababu nilikuwa mchanga. Kwa hivyo baada ya kukua mtu mzima na nikaenda secondary, ndio nikaingia kwa Sabato. Nilipoingia nilipatana na changamoto nyingi chungu nzima. Sitazitaja hapa kwa sababu labda kuna alinifanyia mambo mabaya na akonda. Nitaanza ku out feelings zake, lakini nilipatana na changamoto. Hata nakumbuka yule ambaye hapa aliniambia leo ukitoka usirudi. Ukitoka usirudi. Kuingia kwa hii kanisa nikafunzwa majani chai ni mbaya, kahawa ni mbaya, nyama inaathiri miili yetu nini. Ai, kusikia kukaa kama nikaamua kuacha. Tulikuwa tunaenda kanisa ya Meare. Yaani Mungu apotharimeta watu mabena ni kanisa ena plaster kwa ni mtu hali yao. Najua anaweza kuwa amefika wakafikiria tumeishi. Hapana, huku tumefukuzwa tukakataa mpaka Mungu akatuneemesha. Sijui kama mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu wanaute.
Kwangu. Wanaoteka.
Tungekuwa watu rahisi hapa hatungekuwa hapa. Kweli ama uongo?
Kweli.
Si wale wamezeeka zeeka mama mwale tunaelewa hii maneno. Tumeletewa magari kubwa kubwa kwa hii uwanja. Anyway, pointi ambayo iko ni kwamba niliposikia kwamba kahawa ni mbaya, majani ni mbaya, nyama ni mbaya, mimi nikaacha. Lakini kwa sababu ya utoto sikuenda na hekima niseme mimi leo sikuli hii, mimi nipike. Mimi nilienda nikasema kutoka leo mimi sikuli mayai, sikuli nini, sikunywi kahawa, mimi mkipika nipikieni chakula yangu tofauti. Nikaambiwa ai no aburire nende ira mwekoro rwere biro weta atia. Niko form 1 nimeambiwa umekuwa mtu mkubwa sana. Tafuta sasa mwanamke mwenye atakuwa anakupikia hivyo vile unataka. Nashukuru Mungu kwa neema kubwa, maanake baada ya kuvumilia, baada ya kufanya nini? Mazao yamezaliwa. Amen.
Amen.
Amen. Sijui kama mnanielewa ninachokisema.
Amen.
Wapenzi, naomba tusiwe watu ambao ni watu wa kuyumbayumba.
Tukuwe ni watu ambao tumedhibitika katika kile tumeamini. Na kile ambacho tumeamini tukuwe tayari kukufia kile tumeamini. Mimi naomba Mungu anisaidie. Kuna mahali nimeona Mungu amenisaidia hatua moja moja. Na hakika najua atatusaidia kama tutakuwa waaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kanisa ile ya Nyeri saa hizi ni mojawapo ya makanisa ambayo imekuwa ya mibaraka sana katika hata hii movement yetu. Lakini siku za mwanzo mwanzo baada ya kupigwa vita kule shuleni na nini, watu walipoamini, unajua walikuwa wananidoubt mimi ni kijana ndio nakaa kuambia. So ikakuwa Mungu akanineemesha, hata nilikuwa napika napikia kanisa yote kwa muda kama miezi kadhaa, lakini Mungu alikuwa akinipea. Saa hizi hiyo kanisa tumeenda siku nyingine tumehubiri, tumemaliza, tukawaambia vile gharama zimeenda, tukawaambia tukipata 8,000 za gharama na nini, sisi tutashukuru. Zilitolewa zikatolewa zikabaki. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kwenda kule Nyeri tumekuja na projekta yetu very powerful, tumekuja na generator zilikuwa zimepeanwa kwa kanisa ingine, wakaasi wakaamua watupe. Kwa hivyo najaribu kusema kwamba katika mwanzo wa kila kitu inahitaji kuvumilia, inahitaji kuelewa kile ambacho unataka, na hakika kama tutakuwa waaminifu kwa Mungu tutaingia na Bwana Yesu asifiwe. Si Raila alikaa nje na akaingia ndani ya serikali. Hiyo ni ufalme wa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kusema kama tutakuwa waaminifu, hakika tutahesabiwa haki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo ombi langu na nadhani ndilo ombi lenu. Wapenzi, ninawasihi tuwe watu wenye kuvumilia, tukuwe watu ambao ni wa kulenga na watu ambao ni wa kutetea kile ambacho tunaamini. Amen. Na kupitia hivyo, kwa hakika ufalme huu ambao ni wa neema ambao tumo ndani utazidi kukua mioyoni mwetu, naye Mungu atatupea nguvu kila siku za kushinda yaliyo maovu. Amen. Andiko la mwisho alafu tuombe. Hata hatutaimba wimbo kwa sababu ya masaa. Nisomee Tito. Si tumeona ni ufalme wa neema? Si tumeona ni ufalme wa neema? Si tumeona ni ufalme wa neema? Sasa hebu sikiza katika Tito 2 mstari wa 10 na 11.
Nasema
Tito, acha watu wafike. Watu wamefika katika kitabu cha Tito. Tito 2 nisomee 11.
Maana neema ya Mungu haiwaokoa wanadamu
Aha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si tumeona neti na taa, samaki nzuri na mbaya, mbaya zinatupwa. Hivyo ndivyo ilivyo hata katika kanisa. Kuna Wakristo ambao watasikia tu injili wengi, lakini kama wataonekana kwamba wamekubalika, watarudi. Mungu atusaidie. Na ndugu hata alisema tumuombee, na hakika mimi nina imani kwamba Mungu ana sababu na maisha yake.
yake.
Kwa hivyo tunaambiwa neema, rudia andiko mtumishi.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
imefunuliwa.
Kwa hivyo neema imefunuliwa kwa kila mtu, kama vile neti ingeenda ichote kila kitu. Sawa? Mstari wa 12.
Nayo inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia,
Hiyo neema ambayo imepata kukuja kwa mioyo yetu inafaa itufunze kukataa ubaya na tamaa zote za kidunia. Ehe.
tupate kuishi kwa kiasi
Tupate kuishi kwa kiasi na kwa haki na kwa utauwa
na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
katika ulimwengu wa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna yeyote ambaye anjaingia kwa ufalme wa neema atakayeingia ufalme wa utukufu. Kama Yesu Kristo anakalia kiti cha neema ili akalia kiti cha utukufu, bila shaka wale watakao kuwa naye katika ufalme wa neema ndio watakaoingia katika ufalme wa Mungu. Atusaidie wapenzi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ni ombi lako, kama lilivyo ombi langu la moyoni, wacha tunyenyekee tupate kuomba. Tuchukue dakika 2 kuangalia maisha yetu, kujiangalia kama kweli tumekuwa watu wenye nguvu. Kama kweli mahali ambapo Mungu alihitaji tukamtetee, kama tulimtetea ama tulimuaibisha. Tuchukue dakika kama 2 kujiuliza hivyo. Alafu baadaye nitaomba na pia kujiombea. Tuambie Mungu, tafadhali, labda Bwana sijakuwa mwaminifu siku hizi zote. Nimefanya mambo yako kama mzaha, lakini hakika hii safari inahitaji watu wenye nguvu.
Inahitaji watu ambao wamedhibitika katika kile ambacho wameamini. Haihitaji watu wa kutangatanga. Bwana tusaidie, tuwaze, tuambie Mungu maudhaifu zetu, kama ni kuongea vibaya, kama ni kuwa na wepesi wa hasira, tabia zozote ambazo tunaweza tukakuwa nazo ambazo hazimtukuzi Mungu, tuambie Mungu atusamehe, atuongezee imani yetu, tukaweze kuwa wenye nguvu, ili tukaingie ama ufalme wa mbinguni wa neema ambao unafanyika katika mioyo yetu ukapata kudhibitika ndani yetu. Tunaomba. Pamoja na hayo, wana wako wamekwisha kuomba Mungu, twakushukuru kwa kuwa kweli unatupenda hata kutufunulia siri hizi kuu za ufalme wa mbinguni, ili kwamba tukaweze kukubali neema yako inapotuelekeza tukaweze kutii. Ndugu zangu na marafiki wangu, tumepata wageni au ndugu zangu watatu na wale wasichana watatu pia ambao wameamini. Wote ni wana wako unaowapenda, na kwa kuwa unawapenda unawajali, umepata kuwaleta katika zizi lako ili tukapate kuimarishwa, tukapata kusongwa na kuandalika hata jinsi tunavyofaa kuwa kwa ajili ya ufalme wako wa utukufu. Katika ufalme huu wa neema, tunaomba Bwana neema yako ikatuwezeshe tukaweze kuwa watu wenye imani, na hakika tukaweze kuwa tumekubalika mbele yako, na ufalme wa mbinguni wa neema umefanyika mioyoni mwetu na tukadhihirisha tabia yako. Bariki kila mmoja Bwana ambaye amechunguza maisha yake, labda akatubu dhambi zake, labda akaangalia mahali alipokosea. Yeyote ameomba uwezo ama nguvu zako, mpe Bwana, kwa kuwa unasema yeyote anayekosa na akuombe nao utampa. Endelea kuthibitisha na kuhakikisha kanisa lako likapate kuwa Bwana limesimamia ukweli siku zote. Ndilo ombi letu kwa imani katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Amen. Mungu apate kutubariki, Mungu atuongoze.
Amen.